Binti mwenye umri wa miaka 14 mkazi wa kijiji cha Kawanzige anadaiwa kubakwa na mfungwa wa gereza la Kalilankulukulu lililopo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wakati akitoka shambani na wenzake. Akisimulia tukio hilo, binti huyo amesema alikuwa akitoka shambani na wenzake ndipo alikutana na wafungwa wawili waliokuwa wakilisha mifugo katika eneo hilo. Mfungwa mmoja kati yao aliwavuta kichakani mabinti wawili kisha kumfanyia kitendo cha ubakaji binti mmoja huku akiwa amemfunga macho na kumziba mdomo asiweze kupiga kelele. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Wenzangu alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma kidogo. Akafika akaambiwa apige magoti, ainame, asiangalie nyuma. Alipiga magoti, akainama. Sasa akaacha kuangalia nyuma. Alafu mimi akanisimamia akasema hivi, wewe ndio naanza na wewe, vua. Nimekataa kuvua. Vua, nimekataa. Alishika sketi akaichana upande. Akamwambia sivui, vua. Alinikaba mdomo, kaacha kuongea, aliniga. Nipo aliponikaba kaacha kutoa sauti. Nilikuwa na sweta langu, akachukua sweta langu akanifunga macho, akasema usiniangalie. Sijamwangalia, akanifunga macho, nikaacha kumuona. Akafanya kila alichofanya, akamaliza, akasema una shilingi ngapi hapo? Akamuita na mwenzangu, na wewe njoo hapa. Akasema kakangu, naomba unisamehe, una shilingi ngapi? Sina hela. Mwambie mwenzako akutolee ili niwaachie. Kuna askari mmoja akaenda kutuitia dada mmoja. Yule dada akaanza kunipeleza pale, nikamwambia vile ilivyotokea, afu akaniambia hivi, kule hospitali msifike mkasema hivi nimepewa dawa kule magereza. Afu msifike mkasema hivi tumepimwa, yani mfike tu mpe tu karatasi. Sema haya.
Mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio wamesema wafungwa hao waliwateka na kuwaamuru watoe chochote walichonacho ili waweze kuwaachia, huku mabinti wawili walibaki eneo la tukio kisha mmoja kufanyiwa kitendo hicho.
Alimbaka huyo hapa, mimi akaniambia nipige magoti alafu niangalie kwingine, nikaangalia, akambaka.
Lakini kwa baadaye wale wafungwa wakawa wameniruhusu nifanyeje, niweze kuondoka. Lakini nilivyoondoka roho yangu mimi ikawa imenisuta, kwa nini niwaache mabinti wao peke yao, wapo na mfungwa? Nimeenda umbali mrefu kidogo, roho yangu ikawa bado inanisuta, ikabidi nirudi. Nikawa nimevua ndala zangu, nikawa nimevaa, nikawa nimezishika mkononi. Kipindi narudi nikamkuta yule mfungwa pale njiani penye alikuwa amekaa, ametoka pale njiani ameingia machakani. Alipokuwa ameingia machakani, mimi nilipofika pale sikumuona pale kwenye yale mazingira yenye nilikuwa nimemwacha. Sasa nikaanza kujiuliza huyu mfungwa ameenda wapi? Sasa kwa baadaye nikaanza kusikia sauti kwa pembeni kwenye nyasi. Nikasema ni wao wenyewe. Ila nikasema nisisogee kwa haraka kwa sababu siwezi jua yule mfungwa ameshika kitu gani, anaweza akanizuru au akanifanyia kitu chochote chenye kitaniletea madhara. Basi nikawa nimeingia kwenye nyasi, nikaanza kunyata kusogea eneo la tukio. Basi nikaanza kusikia sasa anamwamuru binti mmoja kati ya wale wawili avue nguo. Yule binti naye alikuwa amekataa, anamlazimisha vua nguo. Binti naye amekataa. Baadaye akasema, binti, nakupa hela uweze kufanyaje, uweze kuniachia. Mfungwa akawa amekataa, akasema hela yako sitaki, kikubwa nahitaji ufanye mapenzi na mimi ndio nitakufanyaje, nitakuruhusu uende.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kawanzige Emmanuel Machela amekiri kupokea taarifa hizo na kudai kuwa tukio hilo ni la pili kutokea kwenye eneo lake, ambapo ameuomba uongozi husika kutowaachia wafungwa peke yao bila uangalizi, huku kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Mpanda Limbu Mazoya amesema baada ya uchunguzi wa vipimo vilionyesha binti huyo amebakwa.
Majira ya saa 3 usiku wa kuamkia leo nilipata taarifa mwananchi wangu kabakwa na wafungwa eneo la magereza, gereza la Kalilankulukulu. Na baada ya hapo nilifanya mawasiliano na mkuu wa gereza msaidizi kujua tatizo hili. Lakini baada ya kumpigia simu akasema kweli wananchi wako wapo, lakini hatujadhibitisha kwamba wamebakwa. Tukio kama hili linakuwa ni la pili kwenye utawala wangu. Kuna watoto wengine pale jirani pale mpaka na gereza walibakwa hivi hivyo, walikuwa wanatoka mbugani.
Wito wangu kama serikali inaiomba ijaribu kufanya utaratibu, kwa sababu mfungwa kama mfungwa ni mfungwa tu. Kwa nini atembee peke yake, mwisho wa siku aanze kubaka wananchi? Inakuwa si vyema. Mimi niombe serikali kwa ujumla ijaribu kufanya utaratibu wa kudhibiti jambo kama hili.
Baada ya kufanyiwa uchunguzi, ibainika yule dada alikuwa na viashiria vya kubakwa, na baada ya kuonekana vile viashiria alifanyiwa baadhi ya vipimo kwa ajili ya kujiridhisha, lakini pia kwa ajili ya kusaidia kumweka kwenye matibabu ambayo yatakuwa yanamkinga na baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kutokana na lile tukio. Na alifanyiwa vile vipimo, ilionekana hana shida yoyote, lakini tulimwanzishia matibabu kwa ajili ya kumlinda na changamoto zingine ambazo zingeweza kujitokeza hapo mbele.
Baba mzazi wa binti huyo amesema mtoto wake alikuwa na kawaida ya kwenda kufanya vibarua kwenye mashamba ya mpunga kwa lengo la kujipatia kipato.